Uhabari gani mwana michezo mwenzangu ambaye umeshakwisha kutenga muda wako kuzifuatilia zile zilizo happen na kuchomoza kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni wakati mwingine tena tunasimama wima kukuletea zile ambazo unastahili kuzipata kunako anga la michezo hasa hapa Tanzania ambako klabu ya Young Africans kesho itashuka dimbani kuwavaa Singida Black Star, mchezo ambao unategemewa kuchezwa katika majira ya saa 10 kunako uwanja wa KMC Complex ambapo Young Africans watashuka dimbani kuwakaribisha Singida Black Star ambao mchezo huo ambao utachezwa katika majira yale yale ambapo Young Africans wanacheza. Bana, Young Africans watashuka dimbani kuwavaa Singida Black Star wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kupata mabao 6 dhidi ya KMC katika uwanja huo huo wa KMC. Young Africans walibuka na ushindi huo wa bao 6-1 walivyokuwa wamekutana wamealikwa na wenyeji wao KMC, ambapo kimsingi Young Africans uwanja wa KMC Complex wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo ni kama baba mwenye nyumba alimkaribisha mpangaji, na kilichotokea sasa mpangaji akamwadhibu mwenye nyumba. Nini kinachoendelea kunako nini kitafuatia kunako gemu hii ambayo imesubiriwa kwa hamu sana na wapenzi na watazamaji wa mpira, hasa mashabiki wa klabu ya Young Africans? Nikukumbushe katika matokeo ya mechi ya kwanza ambayo walikutana nayo katika duru la kwanza, Young Africans aliibuka na ushindi wa bao 1-0. Mchezo ambao ulichezwa kunako uwanja wa Amani huko Zanzibar ambapo mchezo huo ulifanyika kwa kipande hiki hapo. Na leo Young Africans wanawaalika Singida Black Star wakiwa katika uwanja wa KMC ambapo Young Africans wanautumia uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani, na tayari kikosi kimeshakwisha kuwekwa wazi. Nini kinaendelea kunako kikosi cha Young Africans? Nani ameingia kunako kikosi hiko? Lakini kabla hatujakiangazia kikosi, hebu tuangalie kwanza nini alichokizungumza Miloud Hamdi hadi kocha wa klabu ya Young Africans kuelekea mchezo huu ambao utawakutanisha Young Africans dhidi ya Singida Black Star. Aliweza kuzungumza, tumejiandaa kama ambavyo tulijiandaa katika mchezo uliopita. Tunafahamu ni mchezo mgumu na ni muhimu, tunaongeza umakini mkubwa. Mchezo uliopita tulikuwa na mchezo mzuri sana dhidi ya KMC FC. Mpango wetu ni ule ule wa kucheza vile vile kama tulivyocheza. Inapaswa kuongeza umakini zaidi kwa sababu timu tunayokutana nayo ni ngumu zaidi ya KMC. Hayo yalikuwa ni maneno ya head coach wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi mara baada ya kuzungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo huu ambao Young Africans watakutana na Singida Black Star kuhakikisha kwamba wanazisaka alama tatu muhimu sana ambazo zitawafanya kuendelea kukaa kileleni na kumshusha mpinzani wao Simba Sports Club. Ikumbuke kwamba Simba alitegemea kucheza kunako siku ya leo, alitegemea kucheza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao uliahirishwa na hivyo Simba Sports Club kwa siku ya leo hatacheza. Kwa hiyo Young Africans ataendelea kuwepo kileleni endapo kama kwa kesho Young Africans atashinda, basi atakuwa amemzidi pointi 5 katika msimamo wa ligi. Lakini mpaka sasa Young Africans anaendelea kushikilia msimamo akiwa na alama zake 49. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo nimeamua nikuleteni hii hapa ili uweze kujua ni nini kinaendelea kunako kikosi cha Young Africans. Lakini nikasema nikupitishe katika kikosi ambacho tayari Miloud Hamdi amekiweka wazi ili kuhakikisha kwamba anaenda kumenyana vilivyo na wamba hawa kutoka Singida. Ikumbuke kwamba Singida pia nao wamekuwa na matokeo mazuri kutokana na kwamba usajili wao akiwepo Jonathan Sowah ambaye anatajwa kusajiliwa kunako klabu ya Young Africans, lakini akatolewa kwa mazungumzo, kwa maelewano maalum, lakini akatolewa kwa maelewano maalum ambapo yupo anakitumikia kikosi cha Singida Black Star ambao wanakutana na Young Africans katika siku ya kesho. Bana, inatajwa kwamba Jonathan Sowah ni mchezaji wa Young Africans, sio tu Jonathan Sowah, pamoja na kipa moja ambaye Obasige ambaye anatajwa kujiunga na klabu hiyo Young Africans, lakini wapo Singida Black Star kwa maelewano maalum. Maelewano yapi hayo? Kama wewe ni mfuatiliaji wa update za HNT Media, naamini unaelewa nini nachokuambia, kwa sababu nimeshakuletea taarifa kuhusiana na mapatano haya kati ya Jonathan Sowah na klabu ya Young Africans. Kimsingi Jonathan Sowah ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Bana, kunako milingoti mitatu katika kikosi ambacho Miloud Hamdi head coach wa Young Africans amekiweka wazi katika milingoti mitatu. Hapa kuna Djigui Diarra, lakini namba 2 Patrick Israel Mwenda ambaye amekuwa na kiwango kizuri, ambaye pia alihusika katika mabao 6 ambayo Young Africans aliyafunga kuna kwa mechi ambayo ili wakutanisha Young Africans na KMC katika bao la 6 na la mwisho katika dakika za jioni kabisa. Patrick Israel Mwenda aliweza kuhusika katika bao hilo. Lakini namba hiyo namba 2, namba 3 Shadrack Isaac Boka, namba 4 Jobu Dickson kapteni, namba 5 Baka Ibrahim, namba 6 ni Aucho, 7 Maxi Nzengeli, namba 8 Mudathir Yahya, 9 Dube Aziz Ki ambaye amewekwa kunako kikosi hiki. Aziz Ki atakuwa namba 10, namba 11 akiwekwa Clement Mzize ambaye ni top scorer wa ligi Kuu Tanzania Bara na top scorer kunako kikosi cha Young Africans. Inaelezwa kuwa mfungaji anaongoza kunako ligi kuu Tanzania Bara na mfungaji wa pili wanatoka kunako klabu ya Young Africans. Kwa namna hii na kwa mwenendo huu tunaiona klabu ya Young Africans inaendelea kujiweka vizuri kinamba na kitakwimu. Young Africans mpaka sasa wako mbele zaidi ya mpinzani wao Simba Sports Club ambaye anahakikisha kufukuzia ubingwa ambao ameupoteza katika msimu mitatu mfululizo. Young Africans wamecheza mechi 18, wanaenda kucheza mchezo wa 19 wakiwa wamefunga mabao mengi zaidi kuliko Simba, wakiwa wametengeneza assist nyingi zaidi kuliko Simba, wakiwa wamepiga mashuti mengi ya kulenga lango mengi zaidi ya Simba, na mashuti yaliyoenda nje ya lango ni mengi zaidi ya Simba. Lakini Stephane Aziz Ki akiwa ni mchezaji pekee aliyepiga mashuti mengi kunako klabu hiyo ya Young Africans, lakini pia kunako ligi kuu Tanzania Bara hakuna mchezaji mwingine aliyemfika kwa kupiga mashuti mengi kama Stephane Aziz Ki ambaye katika mchezo ulioisha ambao uliokutanisha Young Africans na KMC alitoka na hat-trick ambayo alifunga mabao matatu na kujichukulia mpira wake, lakini pia na kujichukulia tuzo aliyotangazwa kuwa mchezaji bora wa mchezo huo ambao uliokutanisha Young Africans pamoja na KMC. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo na nimeamua nikuletee ili uweze kujua ni nini kinaendelea kunako klabu ya Young Africans ni hii hapa. Ewe mwanafamilia wa HNT Media ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie kwamba umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa nyingi, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili uweze kujua chimbo la michezo iliyobaki ni HNT Media ambalo linakuletea update za michezo. Comment yako ni ya muhimu sana, hakikisha kwamba unacheleza comment yako hapo chini, alafu mimi nitakuja kupita nayo kunako update zijazo ili tuweze kwenda sawa na tuweze kujua nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans ambayo kwa sasa inaongoza ligi kuu Tanzania Bara, ambayo pia inashiriki katika kombe la shirikisho la CRDB Federation. Comment yako ni ya muhimu sana. Chaza comment yako hapo, mimi nitakuja kupita nayo katika update zijazo. Lakini kuna baadhi ya comment hapa nimeziona nilivyokuletea update ya Stephane Aziz Ki kumvisha pete mchumba wake Hamisa Mobetto. Huyu hapa anaitwa Kalen. Anaitwa Kalen 13 anasema hongera sana Stephane Aziz Ki, imekuwa ni zawadi ya hat-trick ambayo ulipata katika mchezo wa KMC, mpe zawadi mpenzi wako. Asante sana Kalen kwa comment yako. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Geoffrey anasema Stephane Aziz Ki hongera kwa kuoa kunako klabu ya Simba. Hapa umetupa heshima kwamba tumewaoa Simba wote. Asante sana Geoffrey kwa comment yako. Comment nyingi sana zipo, lakini mimi nimeamua nikupitisha katika comment hizi ili uweze kujua kwa wewe ambaye unachaza comment yako uweze kujua kwamba tunazichukua comment zako na tuna umuhimu nazo. Hakikisha kwamba una drop comment yako hapo ili tuweze kwenda sawa kwa wewe mwanafamilia wa HNT Media. Lakini kuambie tu kwamba kwa wewe ambaye unaandika comment za matusi, hicho sio kitu kizuri kwa sababu tunakuwa kinyume na taratibu na sheria za nchi yetu ya Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hakikisha kwamba una drop comment yako ambayo sio ya matusi ili tuende sawa katika kupeana taarifa za michezo na burudani ambazo zinakujia kila siku kunako channel yako pendwa hii hapa ya HNT Media. Na kwa mtoto ulikuwa nami naitwa Dio. Tu follow katika Instagram yetu kwa jina la HNT_media_.
_tz. Hapo utapata taarifa zote za michezo na tetesi za sajili. Langu jina ni hilo hilo.